Ladies and gentlemen, welcome back to the Bustle Chronicles podcast. If you're new here, we discuss matters buses. Na ndio maana leo tuko kwenye ofisi za Tahmeed, but my co-host hapa Dero atatuambia tunafanya nini huko.
Tuko hapa, we want to have a discussion with Arnold. Atuambie vile ana manage hizi basi, parcels, and how they do their operations. Mr. Arnold.
Hi, jambo. So my name is Arnold, for those who don't know me. Na pale kwa group watu wakoruzana na watu wengine. Because kidogo mimi huwa niko a bit strict. Mtu akisema kitu ile sijafurahia huwa na hapo hapo namweka sawa.
Una address hapo hapo, una correct.
Una address out.
Alafu tumejulikana sana, tulikuwa na vita kubwa na chairman yule wa Isuzu. Aluko. Huko ndio vita ilianzia, sasa tunajulikana vizuri. But of now, siku hizi huwa nimetulia kidogo. Juu penye niko kuna Zongtong, kuna nini, so huwezi anza kurusha mawe na kila kitu iko hapo.
Kila kitu iko hapo.
Hata siku moja boss anaweza kushangaza kuletea Isuzu, so huwezi rusha vitu.
Isuzu na umetoka kurusha mawe juu jana. Kweli? Arnold ni nani? Umejipata aje kwa hii bus industry?
Mimi mostly huwa nilianza na mambo ya marketing. Nilianza Dreamline, nilikuwa nafanya marketing upande wa mizigo. Nikakuja Modern, the same thing.
Tana.
Nikakuja Tahmeed, hivyo hivyo. Yani that name yani ukweli ndio tu hivyo ni marketing parcel hivyo.
Oh, you've been consistent na stories za parcel.
Me, that is what I am good at.
How's parcel business?
Iko tricky.
Tricky.
Very tricky.
Kabla ujibu hiyo swali, kuna ule anaitwa Waigera, huyu jamaa. Alifanya ile video na ile la msimu. Ile design ya basi nusu mbele passengers nyuma cargo. Na wakasema hiyo biashara ni very
Cargo bus.
Profitable.
profitable. So kwa mtu mwenye ako kwa industry, what is your take on that?
For somehow mimi naona hiyo idea ya kuchanganya basi na abiria na nini parcel na abiria, kugawanya compartment kidogo inakuwa tricky.
Kwa nini?
Because kuna vitu huwezi load kwa kama imekuwa side ya nyuma hivi. Because na mzigo unaweka kulingana na balance ya hiyo gari. Kuna vitu tunaweka katikati, kuna vitu tunaweka nyuma. So maybe unless useme kwamba mimi nitakuwa naweka mabahasha na ma big boxes, yani vitu zenye hazina weight, then it's a good idea.
Okay.
That's something I don't think my boss can do. Sioni akiwa.
But nyinyi naonanga mko na zile za kwenda da. It's bus peke yake, bus.
Yeah, ni bus inabeba cargo.
Oh.
Hao ni basi inabeba cargo purely.
Ile huwa tunaita ni gari ya wafanyabiashara hivi.
Oh.
Na ni gari gani hapo?
Ni UD.
Yeah, ni UD 46.
UD.
Na mlikuwa na UD nyingi.
Hujaziona?
Zilienda wapi hizo UD? Juu nimeona tu moja hiyo si ile brown orange.
No, actually there are four.
Therefore
307, 306, 308, 309.
zote ni cargo bus.
Alafu kuna moja yao iko yard. There are five of them.
Oh.
Moja iko yard. Lakini what I know is that any time ikiguswa inaweza amka.
Wacha tuanze na controversial topics kwanza. Haya, umesema umedeal na Scania, Zhongtong, Yutong na UD. Unakufa na gani hapo?
When it comes to parcel, mimi naona UD delivers. Because UD hata ikiharibika itaenda.
Itaenda.
Itaenda, itafika.
Si Scania lazima.
Iguzeguze.
Let me give you a story. There was a day nilipakia ile wakati tulikuwa na ile BV. Nilipakia mzigo vitu za nyumba za mtu. So this lady was traveling to UK.
Yes.
Akaniambia kuna hizi mizigo zangu hapa, the whole house nipelekee nyumbani kwa mamangu, me I won't be around. So yani literally aliniacha mizigo yake akaenda zake.
Aliacha nyumba yote.
Yeah, so nikapakia kwa BV. Ikaenda. Then ilipofika ilipita na Kapsabet because kulikuwa na mizigo za Naivasha, za nini, za Kakamega and all that ikienda, so ikapita na Kapsabet. Kapigiwa simu bana, Arnold gari imekufa. Somewhere in Kapsabet huko kwa msitu. So the problem ile ilikuwa nayo, if it was UD najua ingeenda. Ingefika.
You think
But you see with Scania ikikataa imekataa.
Imekataa.
Yes, kana na ikatae imekataa.
Scania haitaki mchezo, lazima iangaliwe.
Yes.
And then something I've noticed, usitumie Scania mzee kufanya kazi ya parcel.
Oh,
Scania ikishazeeka, Achana nayo, ifanye tu, yani usifanyishe kazi ile unajua itakuletea headache baadaye.
ni hivyo.
That's something nimenotice. Scania ya mzee na parcel itakunywa sana
Na Mchina.
Aha.
mafuta.
Aha.
Alafu iko na breakdown, kuna vitu zile yani ikiharibika imeharibika, inakwama na mzigo yote hapo.
Hiyo ndio.
Kama hii hatu senda truck kwenda kufaulisha mzigo ya wenyewe because the owner na alikuwa na get worried na pia mimi mwenyewe sikuwa napata any sleep.
Ah.
Na Mchina.
I have never tried mchina upande wa kama parcel peke yake, but so far Zongtong imeprove well.
Hata nilikuwa na discuss hiyo juu unakumbuka Zongtong zilikuja, unakumbuka? Watu walikuwa wanasema oh, tunaipea 2 years. Gari imekuja 2019, sio? Imepiga COVID, imepiga highway. Sasa ndio hizi hapa zinapiga Nairobi Mombasa.
Actually Zongtong ilikuwa inabeba the same as Scania.
Ah.
From Mombasa to Busia inabeba the same way as Scania. The only issue na Zongtong hii, the version ile tulikuwa nayo, maybe kwa mlima kidogo ilikuwa bit sluggish. Lakini ujue ikimaliza hiyo mlima
So ni so mtaelewana.
Mtaelewana.
and then pia ukiipanga, there's a way ni tunapanga Zongtong, urushe tu mzigo.
Oh.
Dereva huwa anasema there's a limit pale nyuma, ile buti ya nyuma hiyo kubwa hiyo, as much as it is big and inviting, there's a limit huwa unaambiwa half a ton.
Big.
So you are allowed to weke half a ton, but sasa huwa hatufikishi hiyo. Normally my target huwa ni around 300 kgs ndio unaweka hapo nyuma peke yake.
Oh.
Weighbridge inafaa kuvuka na kilo ngapi?
Je, hao jamaa wa Kenya walikuja wakaniambia double axle allowance yake ina 27 ton.
Oh, so umebeba 300 kwa boot, abiria tuwape.
Na no, 300 nyuma peke yake. Pale nyuma peke yake, kwa ile buti ya nyuma peke yake 300 kg.
We.
Alafu the other kgs una divide huko. There's something we call a chamber pale katikati kuna hiyo shimo. And then kuna kando na kando mpaka mbele.
So hii gari inaweza pitisha 27 tons. Ukiamua ku abuse.
Oh yeah.
Tuseme.
If I decide to. But normally huwa sitaki ifike hapo because of also wear and tear. And then mimi nataka hiyo gari iende irudi na inipelekee tena mzigo next time.
Na iende tena na irudi tena.
And then iende na iende.
Now that uko kwa managerial post, you talk to mdosi, shemguzia like you have a truck to buy, lorry tu ya mzigo.
Oh yeah, nilimwambia there's a target aliniwekea nifike.
Oh.
I'm working towards that.
Ndo consider
Okay.
Nikifika hiyo target nitamwambia you told me this, here it is.
Okay.
Ah, now give me my truck.
Haya, on the same note, hakuna truck ya Scania like medium size, because mostly nitakuwa mnatumia medium size. Kuna Isuzu which is more reliable as per now, because even other your competitors wengine wanatumia hiyo. Would you suggest your boss for that, ama kuna FAO pia iko
I know I wouldn't suggest for me my best truck yenye naona naweza suggest is the FRR.
FRR,
FRR, the new version.
na irudi iko kwa market.
the new version?
RR90.
Yeah, for some reason nimeona the FRR somehow ina perform kama basi. Because there's someone I know ako na truck huwa inatoka in the evening na basi inachana naye maybe like 3 hours.
Ah.
So it's something you can work with.
So mtu anaweza acha mzigo yake na ipate.
Exactly.
Ah, 3 hours na ni kidogo.
There was a time ulisema huwezi work na Isuzu, so it will force you to work with Isuzu. That time, confirm for chairman that Aluko.
No, actually, when you come to the industry, there are certain things you shed. Like the Chinese buses. Me, by the way, I was someone nilikuwa naona Chinese.
La, lazima.
So with the time, my opinion will change. So na hii Isuzu, the new version, the way naona ina perform, because I've been looking, by the way, I'm very active.
Oh, you come.
Naangalia, si hata alikuwa anajua naangalia. Like ile wakati Raul aleta Isuzu, nilimwambia Aluko I'll be looking. Nataka kuona kama itabeba the same way as Scania na perform the same way. So I normally check hii ya FRR, but hiyo niko sure kabisa it's a good truck. Inaweza kufanyia kazi vizuri.
Okay. Recently mlikuwa na, there was an incident ilikuwa Nyeri, Meru, with your bus ilipatikana na some nini yenye government official are dealing with. Hiyo kitu imewaffect, how haimewaffect aje in terms of your operations?
We have become more strict.
Pale right now it's not an option akifungua parcel. Fungua parcel kama hutaki, can't send it.
Kuenda na
Yeah, because now we have to know exactly what you are sending. Exactly kabisa. Hata kama ni bahasha, fungua tujue ni bahasha iko na nini. Hata kama documents, want to know what type of documents it is. That sheria ilikuwa iko, but some unaona kulikuwa maybe laxity somewhere, so now we have become more strict.
Okay.
Lazima mzigo yote ifunguliwe. And with the route ya kwenda Meru, I've even gone a step further. Nafungua mpaka na conductor
Ajionee mwenyewe.
ajione mwenyewe so that ajue kama hii box imebeba marashi, atajua kweli ni marashi, akuwe 100% confident kwamba hii ni marashi.
Yeah.
Sija kama ni marashi alafu ikifika huko ifunguliwe ikuwe something else.
But sasa now wewe umesema ati unafungwa na conductor hapa.
Lakini
What about your other branches? Because hii incident ili happen from other branches.
Yeah, the parcel was coming from Mumias to Meru.
Meru, yeah.
So inakuja hapa.
Oh, they come here.
Oh, inatoka hapo.
Yeah, all the parcels ya kutoka highway to the other side. Na there's a way tunaiconnect na Mombasa. Because gari inaanzia hapa. So inakuja hapa, then ndio tuone vile tunaika. So if kama yeye hakukagua, ikifika hapa lazima itakaguliwa tena mara ya pili.
Itakaguliwa.
Oh,
Kuna pia allegations that ilikuwa set up because previously ukiguza route za sema Northeastern
Lazima ijulikane.
Northeastern.
inakuwa ni kama umeguza kubaya. Kuna watu allegedly waliwekewa guns kwa gari watu walipofungua route ya Moyale mpaka wakafunga.
Funga.
Yawezekana pia ilikuwa set up juu mmefungua route ya Marsabit, mumeguza mahali.
Honestly, I'm not sure about if it was a setup, but if someone alifanya hivyo, then that is someone mwenye ako very backward, because competition is competition.
Then.
Wewe ni shape up and do your best. Ukianza kufanya vitu za ajabu ajabu, then it shows that you are afraid, but you don't want to work hard. Like
Kuna mtu ajui kudeal na competition, so anaamua kusabotage the competition.
kama if that's what is happening, by the way, it's like very unfortunate. But with us we are focused.
Oh.
Tunataka kufanya kazi yetu. We are moving forward.
Yeah, moving forward.
We are cooperating with the police, wafanye the investigation, waone exactly what is happening.
Yes.
Wakishamaliza watatuambia, okay, this is what we have found out and this is what happened.
Okay.
Because now wakipata hata the truth now it will be even better for us. If someone was alikuwa behind that, pia tutajua kwamba there's someone
It will be much better,
Mtajua.
afraid.
yeah.
So maybe tunaweza angalia, maybe we to add more buses kwa hiyo route.
Because maybe umeshika hiyo route sana.
Umetishia mtu.
But it's good. Ukiingia mahali and then you see kuna reaction somewhere, you know that okay, I'm doing something right.
I'm doing something right.
Mimi nataka tumalize controversial topics kwanza kabla.
Okay.
Haya. Branding, branding, branding. Mliambiwa mnaleta designer toka Brazil. Gari imeambiwa mpaka imechorwa horse, punda inakula jaba. Na imefunga scarf. Bado ume maintain. How are you handling this? And what will you change the branding for the new buses that you'll have probably, ama tuzoee?
Branding is 100% boss. Akisema nataka hivi, ni hivi.
Ni hivyo.
So hata huyo punda mkisema mfungwa skafu,
No advice.
Abiria muoni.
ataendelea kuona hiyo.
Foot soldier ndo anamuona. Hakuna abiria atakuja aseme ni punda sipandi gari. Hamna. Kweli?
Hiyo ni 100% boss. Ameipenda hiyo branding the way it is. Na we are working with that.
You guys, mlikuwa na the time nini KDM, KDN zilikuwa zinakuja, you had some, naweza sema breakdowns. Ungepata breakdowns kwa highway, maybe kwa stopover. What happened? Because like ni kama sahi hiyo breakdown ni kama inapungua kidogo.
There's some,
Because also I know when social manager wa Tahmeed, what normally happens behind the scenes? Because a lot of breakdowns, watu walikuwa na complain and a lot of complaints hukuja.
so normally something ikipostiwa pale online, we pick it, then there's a group, we share it there.
Yeah.
Tunaambia this is not showing us in the right line. So then boss akapromise, akasema I'll sit down and we'll work on this. And so far unaona things are moving. Unaona hiyo breakdown imeshuka, imeshuka.
Imeshuka kweli, imeshuka.
Yeah, alisema Chini akaangalia what is the issue. Akaangalia kama ni fundi, akaongeza fundi. Kama ni more vigilance, akaongeza more vigilance kuangalia hizo magari. So with the time, yani utaona itapotea kabisa. Hata kuna some things maybe upande wa basi utasema hii kitu imekuwa neglected, utaona zinapotea kabisa. Yani inakuwa more, we are becoming more vigilant kuangalia hizo gari vile zinakuwa serviced, everything about the bus.
Na hivyo mali umeguza neglected. Kuna route ambazo wanasema wamekuwa neglected. Kitui kuna sijui kama huyu jamaa ukuwa na issue na nyinyi, personal issue, anaitwa Albana Saints Kioko something.
Kuna Kitui.
Oh yeah, that good friend of mine, I know.
Does he have a personal, kwanza tuanze tu hapo.
Nine.
Does he have a personal issue with Tahmeed?
I don't think so because he's a very big client wa Tahmeed, because most of the time utampata amebook Tahmeed.
Oh, no, I'm asking that because you post two negatives. You put two complaints against Tahmeed. So that is why I was asking. But now, moving on swiftly. Aya, route ya Kitui, route za highway especially Busia Malaba. Wanasema wanapewa CP, gari mpya zinaenda da. Is there kuna balance inakuja ama?
Ah, yeah, definitely boss tuliongea naye akasema anajua Kitale people, they need a new bus because Kitale ndio stronghold ya Tahmeed.
Kitale nini Polo.
They need a new bus. Kitale.
Gari naonanga saa 3 naingia Nairobi.
No, yani nasema Kitale wanataka, they need a new bus.
They need a new bus.
Busia wamecomplain. But I normally look at their comments pale Facebook. They have seen Kitale, Busia, Malaba, Kisumu. Tena Lopins are very specific.
Bana, watu wa Dala bana, mnatupatia
Wamesema tuletee gari kama ile ya Da.
Ile nataka Marco Polo.
But there was a time walikuwa wakipeleka ile Polo ilikuwa 1 by 2. Ile sitting arrangement. Funny enough, hiyo gari ilikuwa inajaa ya kwanza.
We
Yeah, Kisumu people, they like the finest.
They like the finest.
wanapenda comfort.
Na ukiwapelekea gari nini watakuangalia.
Wanapenda comfort. And then another thing, they like speed. Ukiingiza watu wa Kisumu saa 12, you become their friend. Wanakuja mwambie tupatie gari ya yule.
Nataka ile gari fulani inafika.
But he's working on it by the way. Boss alisema atawashughulikia wote. Kila mtu at least ataangalia balancing cause kwanza kuna hii route Malindi Kisumu, Malindi Kitale. I'm particularly focusing on those two routes because gari zao zinakuja, zinapitia Mombasa, zinaenda. So tunataka gari ile haingii gereji kila wakati. Because ikiingia gereji inapotea, inatupa time. So nataka gari ile inakuja inabeba inaenda, inakuja inabeba inaenda, something like that. So wanashughulikiwa.
Okay, watu wa Kisumu mmesikia?
Secret ya kuwahi ni gani? And I'm asking this in context ya hiyo gari ya Kitale umetaja 9:30 inakuwa ikipita Kangemi. Migori 10 iko nyuma yake inaenda. Hizo ndo gari za kwanza mimi najuanga zifuatana hivyo. Kabla hata gari ya port ifike.
And port na port hata haionekani.
Kabla hata gari ya port ifike, Kitale yashapita, Migori yashapita.
But,
The secret naona ni naanza pale ofisini from where the bus starts. Itoke on time and then barabarani conductor. Conductor awe chap chap. Anajishajua pickings ni hapa na hapa na hapa. Kabla afike hapa sha alert the abiria kwamba gari inaelekea, please kuweni tayari.
Kweli tayari.
Si gari ifike kungoje, inapata tayari wako pale hivi. Wanachukuliwa chap chap, tunaenda and then kupanga mzigo ya abiria. That's why time wastage it is. Because mtu anashuka Mwembe Tayari, mzigo yake imekuwa mbele.
Ukishuka
Mtu anashuka Changamwe, mzigo yake iko huko ndani.
huko nyuma.
So ukifika pale Changamwe inabidi ushukishe kila kitu.
Kitu ndio mtolee.
Tena urudishe.
So gari ya Malindi hakuna hiyo mchezo, gari imepangwa.
Sawa. Na nini? There is this you guys have grown. Like you have a big operations. Naweza sema you're looking at mna ni kama mnaenda huko towards modern. Now that we I know wewe unaongeanga na mdosi. Shamguzia premium clients, like premium clients need premium bus and premium treatment, kitu kama hiyo.
Yeah, we talked to him about the 10 p.m. bus. Tukamwambia, can we get something maybe like a Marco Polo with VIP?
Yeah.
Yeah, something like that. Akasema ataangalia. You know, by the way, with my boss, lazima muonyeshe hesabu and how it will work. Yeah, you have to lazima muonyeshe hesabu and how it will work.
Lazima kuwe na plan.
Ukimwonyesha hiyo unapewa.
Okay.
But huwezi mwambia tu, you have to show him kwamba this thing will work.
At the end of the day, it's a business.
Yeah, it's a business. So yeye hataki kuleta kitu and then ikuje mdisappoint.
Yes.
On the same note, mko na so many passengers traveling like usiku, even huko Nairobi na Nanga. Is it that wamezoea kusimama nje ama lounge ndo ndogo?
Actually nimeona pia kuna wengi wamezoea tu kusimama nje because launch iko pale, unapata launch iko literally empty, lakini wako nje.
Empty one.
So I don't know if maybe wanafurahia.
Ama ni impatience yetu ya Wakenya.
Yeah, and also wengine wanaona kwamba akikaa pale ndani gari inaweza mwacha. Because there's a time kuna Tahmeed ya Homa Bay 1, Tahmeed ya Homa Bay 2. Then kuna Migori 1, kuna Migori 2. Then kuna port 1, port 2. So usipokuwa makini na usikize vizuri, utakuwa ishaenda.
Utakuwa ishaenda. Ndio ile pale yaenda. Na umekuwa umeketi hapo.
Na umekaa hapo hivyo. Then utaanza fujo.
Kama niliona kuna mtu alicomplain hivyo. Sijui alisema gari ilikuwa ya saa 10, lakini anakuja kuuliza kwa ofisi saa 1 gari yake iko wapi. Sijui kama hiyo comment bado iko. Someone had posted that. Amekaa hapa chini, gari yatoka saa 10. Amekaa sasa, alikuwa akiulizwa umekaa hapo toka 10, toka 4 mpaka 7.
7,
Ndio unakumbuka ulikuwa unasafiri.
By the way, inafaa watu wamekita habit, unaulizia ulizia, usichoke kuulizia. Pale wale wafanyikazi wa Tahmeed. Gari yangu ni ya saa fulani. Gari yangu ni ya saa fulani. Kama kuna confusion moja hutokea, abiria wa Kisumu. Kuna Kisumu anaenda na port, kuna Kisumu anaenda na gari ya Busia saa 9, kuna Kisumu wa 4:30 na kuna Kisumu wa 5:30.
Ah, okay.
So wewe Kisumu wa saa 9 gari ya Busia, usipokuwa keen, utajipata gari imeenda imekuacha.
Uta complain uliachwa na uko na gari.
So hata wanaambia clerk. Mtu akwambia nenda Kisumu, muulize Kisumu ya saa ngapi. Usidismiss tu Kisumu, mwambie Kisumu ya 4:30, uliza ni ya saa ngapi. Very specific because anaweza chona gari yake pale actually, ndio hiyo inatoka. And then sasa baki hapo, huyu aliniambia ningoje.
Ni ukweli atasema ni aliniambia. Ni ukweli.
Aliniambia ningoje.
Kuna dispatch ya mzigo. Is there a time crew wako washaipoteza mzigo, and how do you normally deal with those stuff? Because mostly mimi naonanga post zako, oh, mtu amekuja na gas amefunika kama mtoto na ameibeba,
Amefunika kama mtoto.
ama mtu amekuja akafunika gas, there is a design nini nini. How do you hizo vitu wewe mitigate aje?
For parcels kupotea, sometimes they do happen. Maybe gari unaweza pakia parcel in the wrong destination and then kutrack. Unajua parcels kama abiria, parcel haiongei. Inaweza kuwa iko kwa ofisi ya Kisii na Kisumu anatafuta.
Na isemi inafaa kwa Kisumu.
Na sasa mtu wa Kisii asipokuwa keen, wewe utalipa. Normally what I do, tunaita huyo mteja, tunamuelewesha. And then there's a policy tuko nayo Tahmeed, you have to declare the value ya mzigo yako kabla utume. Kama simu ni 10,000, sema ni 10,000, uchajiwe kulingana na bei yake.
Sema ni 10,000.
Kenyans being Kenyans, atakuja akwambia hii simu si 10,000, hii simu ni 3,000.
Sasa ujue hiyo itakuramba wewe.
Hata wacha hiyo, kuna mwenye atachukua kitabu akate ndani yake simu anasema natumia kitabu ya boss ndio iko na notes za minutes, notes za ya minutes za
Simu,
Sasa you'll be paid for the book.
mkutano. So ikipotea you will be given another book.
You will be paid for, utaambia tu kitabu ni ya pesa ngapi. Of which pia utakuwa umedeclare hiyo kitabu ni ya pesa ngapi.
Utalipwa kitabu. So utalipwa ile kitabu ulideclare.
Yeah, so there is no way utaruka. Yani whichever way, because tunaona it's easier that way. Ndio tukuwe na trust. Yani wewe niambie mzigo wako na pesa ngapi. In case of anything I'll be held liable. Ndaona kwamba I'll just compensate. Lakini sasa wewe ukinidanganya mimi, it will reach a time whereby tukutane pale inafaa ulipwe.
Unaanza kushangaa utafanya nini?
Yeah, so by the way, kuna watu wataenda Facebook complain anasema kwamba Tahmeed wanajaribu kunicon, but it's not conning, it is you who tried to con Tahmeed. Because uliulizwa hii mzigo ni ya pesa ngapi? Ungesema tu kweli hii ni ya pesa fulani.
Umeshikwa tia game.
Honest is the best policy.
Is there a limit? Like nafaa kutransport maybe kitu 100,000. Kuna limit ya amount ya hiyo nini?
We normally, kama ni electronic, we do 10%
Tuseme vile kama anahama
10% of the value.
of the value. Kama simu ni 10,000 kwenda juu utalipa 10,000, kurudi chini utalipa 1,000.
1,000.
Kama ni iPhone, kuna siku hapa nilisikia vijana wapo wakisema, ameniambia iPhone bana nilipe 50,000, nilipe 5,000.
Basi bwana akamwenda kumwambia basi ni za 20,000. Now we also go to Google, by the way. Check. Ukinidanganya mimi itabidi ninge Google pale nikaangalia hiyo simu ni pesa ngapi, ni confirm.
Uconfirm hiyo simu. Yeah.
Because pia I don't want to put in a situation whereby unidanganye na mimi nikubali kudanganyika. So sometimes I go to Google and check.
Okay.
Niangalie kwamba hii kitu ni pesa ngapi so that I advise. Ukiona ni ngumu, then pia na you will tell me ni ngumu. Then I tell me mimi nimefungwa mikono na sheria ni hivi na hivi. So that you are fully aware.
Right.
Siwezi kuacha uingie kwa makosa na naona unaingia kwa mtego. Nitakwambia ni kwa advice.
Kuna swali nisipouliza kwa Joshua ataleta shida. Sasa kuniambia, oh, kuna swali ukuuliza journalist. Haya. Vio. Shida ya vio iko wapi?
Shida vio.
Juu vikienda vunjika 2 weeks unasema inakuja. Because mimi am thinking uko na gari tatu, vioo zote zinafanana hivi. I'm thinking na hizi vioo zinavunjika. Mbona ukiona hii moja imepasuka, uone another 3 pieces? In case hii ivunjike, ziko ready ku repair.
So vioo huwa zinanunuliwa in bulk. Saa zingine unaweza jipata kwamba kioo ya left ndio imevunjika na kwa store kuna vioo za right peke yake.
And they can't be interchanged. Kuna hizo cup.
So there's no way you can fix that.
Okay.
Okay.
That is where the problem huwa inatokea. So unajipata kwamba hizi vioo uko nazo haziwezi kusaidia, lakini ziko.
Zote ni lakini uko nazo.
Sasa inabidi unaweka clipboard.
So inabidi unaweka clipboard and then of course mpaka nikakuwa accused of maybe kuna manager hapo hivyo anafanya kazi ya mbao, comment nikaona something.
Uko na hardware.
Akana.
But then hizi comments online huwa sasa unasoma mpaka unacheka. Mpaka sasa unatumia unashare na boss, naambia, "Hey boss, naona kile nasema
Naona vile wanasema.
There was that your incident ya Meshak na ule dereva. Nini ili happen? As per your investigation, what you came to find out?
I showed the driver, nikamuuliza kwani what happened? Aliniambia something disturbing na Meshak alikata, so I don't know if it is true. Aliniambia Meshak hakumwambia anampiga picha. Alichukua hiyo simu akaiposition in such a way inamchukua picha. Yeye ndio kitu ilimuudhi. Anasema Meshak anaenda kupiga gari picha, angemwambia akamuondokea kwa steering, apige picha hiyo mbao.
Apige gari, acha na dereva.
By the way, because there's nothing wrong with posting something unataka ikuwe corrected. There's nothing wrong with that kabisa. Kama kitu ni mbovu and you need to be corrected, ukiona wewe unaweza post and then we'll share pia na boss, wewe boss, kiza hii ndio vile watu wanasema. Hii si picha nzuri. So the issue was dereva anasema alimweka kwa hiyo picha and then he was shared everywhere. But see, Tahmeed, what
Yeah,
Yes,
wrong with Tahmeed?
ni
that nini was shared everywhere. And I trend vibaya sana. Like almost 2 days to 3 days.
Yani Tahmeed.
Inaongelewa.
And then I made a comment and it was screenshot, mtu ali screenshot. Again it was shared somewhere. Bwana siku hizi wanasema, "Okay, fine."
You don't comment.
By the way, I don't take offense na mtu akiongea bad about me. Huwa niko sawa with it. Huwa naona it's normal. Maybe they are frustrated because I understand watu wako na frustration.
And you understand.
So there's a way in which mtu anaamua kuvent anger kwako.
Mingi sana.
It's allowed.
So was there nini after your incident, mlichukua actions against the driver ama ni nini?
Acha nijibie.
No.
Walichukua action against the bus.
Driver was not fault.
Basi 2 days ilikuwa na kiumbe.
How quick was that?
Actually hiyo gari kioo ilikuwa ishapimwa. The problem was haikuwa haifit.
Okay.
So the thing is ilibidi ikuwe modified. Hata gari ya Migori ukiangalia utapata in such a way imekuwa modified. Sometimes hizi vioo hazitoshani. So inabidi ufanye some modification ndio ingiane.
Ndio ingie.
So ilikuwa modified, ikabidi ilazimishwe ifit hiyo gari ikaingiana.
Oh. Yeah. Okay.
Haya. Basi mko na ngapi zinakuja?
Ah, hiyo.
Wacha tuseme zile ziko ready, wacha basi zenye ziko kwa production.
So far the one I have seen pale yard is already ni 6.
6 za Banbros.
Hizo za Banbros.
Mbona mkatoka Master?
No.
Mohamed yasema ya kupigia kupati.
Hajatoka master. All I know is Banbros maybe I'll present a better deal.
Yeah.
Akatengeneza gari vile anataka boss. Because unajua boss by the way anapenda finest things. Akitaka akiona gari, anaona gari ni iko hivi. Because it's something
Ndio gari ya Banbros kweli Kila mtu anaisifia hiyo gari.
By the way, mimi nimeipenda by the way. It's light.
But it's light.
Boot ameniwekea vile anataka.
Inabeba 300 kg.
Nikiamua Sunday nisije kupeleka vitu za nyuma nitapeleka.
Hii buti ya nyuma inafunguka.
No, haifunguki, but hizi za kando they are big enough, inaweza allow
Oh, they're big enough.
Oh, mtu hapa.
Oh.
pikipiki inaweza simama pale nyuma without any issue. Mteja akija na ile mattress kubwa unaweza weka hapo nyuma. So mimi nimependa the buses ametengeneza so far bundles, the leg room pale ndani iko sawa.
Compared na G2 Polo, it's better.
It's better. And then the only issue nimeona, maybe it's a Kenyan thing, ni zile socket za kucharge simu.
Yeah. Yeah.
Ni zile traditional.
Some reasons watu wameweka zile za USB na kuna nyingine
Ya sockets. Hizi za kunini?
ya kisasa hii, what is it called? Ya type C.
Type C.
Type C.
Oh, type C to C.
For some reasons Wakenya wanalazimisha. Mpaka ukiangalia gari ya Port, almost all of them zishavunjwa. Sasa sijui maybe ilikuwa tuweke tuwafundishe kwanza people, unajua nilikuwa naongea mpaka na conductor namwambia some things itabidi wewe uchukue jukumu uanze kuwaonyesha.
Wajitrain, but lakini
Yeah, that's what I wanted to say.
hata tunataka nielekea hapo.
Because at least you brief your passengers on what's on board. No, because vitu kama hizo, those things are expensive by the way. So it's upon your conductors before they start the journey wanaambia, by the way, sockets ziko hapa na hapa na hivi na hivi na hivi na hivi ndio inafaa kufanyika.
Watumia hivi na hivi na hivi. Ukikwama niite tafadhali.
Exactly.
Unlike G2 mbona mliamua ati haziwekwi sockets? There was another kanini.
Abiria wanaharibu.
There was another statement iliwahi tokea ati hizo sockets zinachoma, zina short circuit gari.
Well, I've never asked kule gereji. Sijawahi confirm, maybe it's true. Maybe it's true or maybe it's not. Maybe kama pengine mtu amfanya wiring bogus.
Shodi ya.
Fanya shoddy work, of course italeta shida. But sijawahi sikia if that is such a big issue hivyo. Mimi maybe naona G2 maybe ilifanywa haraka. Maybe that's what I'm saying. But I'm not really sure why G2 haikuwekewa hizo socket.
But
But nimeona it has become, imekuwa an issue by the way. Nimeona hata Dar es Salaam they want sockets. Because mtu anakuambia nenda mbali, nataka anaweza charge simu yake ndiye aweze kupatikana.
So, yeah.
And hata mimi pia I'm not comfortable kupeleka simu yangu kule mbele because inabidi,
Sasa hata kila saa naenda kuchukua.
Traffic pia iko high pia huko.
yeah, inabidi pia wewe mwenyewe unaangalia angalia saa yote. If kama umekaa kiti ya nyuma, itabidi ukae hapo karibu na hiyo simu yako.
Huwezi lala.
Yeah, the Fubra guys have an issue with Tahmeed. You know that. Have you ever presented the boss that, hey, these guys wanataka at least gari kwa na hii na hii na hii na hii bare minimum?
Fubra kwa wale watu wajui ni Foot Soldier Bus Regulatory Authority. Hiyo authority sijui wametoa wapi, lakini washajipea. Washajitwika majukumu.
There's something niliambiwa the other day, we were talking about wheel cap. Nikamwambia there's no day nitaenda kumwambia boss ati gari zinahitaji wheel cap.
But zinatoka kwa fabricator na wheel cap.
You know, hizi Marco Polo, hizi replicas hazijakuja nazo.
Replicas zatoka.
For G2 naona zimekuja nazo. But somehow the conductor anasema saa zingine kuziregesha saa zingine huwa inakuwa an issue. Kama maybe gari mpata puncture. So hii tire unaweka, wanaambia there's a certain screw, hii tire, the original tire huwa kuna sijui sana screws pale hivyo yenye unaweza funga. Kwa sababu anasema ukiifunga tu hivi hivi kuna vile huwa inaachana na inatoka.
Itatoka, utaiacha nyuma.
Inatoka.
Na naambia iko very expensive by the way.
Those things are expensive. Yeah.
Set moja ni how much?
Around 60.
60,000.
Yeah.
What?
So now you can imagine when the boss bana watu wanataka wheel cap.
Uko na gari ngapi boss?
Akuulize, gari ngapi? So imagine 6 buses and then you're talking about 60,000 times 6.
6,
Actually, itabidi uko na gari ngapi? Total fleet is operation in operation. Hata kama imelala but rush ikikuja itaenda.
But for me, roughly maybe let's say around 70 up, if I'm not wrong.
70.
Alafu namwambia gari 50 out of 7 zinataka weka. Itakosana.
But at least they've made sure that the gari kona socket. Gari at least.
Na AC. Gari ziko na AC.
This is gonna see.
Kuna vitu Fubra alikuwa anasema which I agree with them. Sockets, because abiria anataka kuwa anytime anapatikana kwa simu, that is okay.
Wakasema entertainment, I'm still working on the transition, bado tunaongea na boss. Lakini gari ya port naona imekuwa radio. Iko functionable because on the dereva alimwambia, by the way, something dereva mwenyewe inabidi anaenda mpaka boss anamwambia, bana mimi boss, hii radio ni yangu mimi, usiku huwa hawa jamaa wamelala, so mimi I need to
By the cheer up.
Yeah, hata nilikuwa nataka tuguze hiyo. Entertainment for Fubra, wewe juu umeleta hii topic, ni ya dereva ama ni ya abiria?
Ni ya dereva na abiria before abiria walale, sasa inabakia dereva.
Haya. Abiria wanakuja na earphones, AirPods.
Nowadays
Wewe umemwekea movie ya taki, wewe kushafanya meza.
wanajua kuna gari ziko na nini.
Haya.
Mtu kama mimi personally, video ukiplay kwa gari huwa unanikera.
Mimi pia.
I need that place to be dark so that I see what is happening huko mbele.
Mimi pia. Mimi pia.
Ukiweka hiyo video wanaona
Hata yeye mwenye anasema hivi. Hata mtu wa Fubra, the same same thing. Nataka kuona barabara.
huwa na prefer hiyo TV off. Maybe music is fine, but also you'll interfere with my whatever. Kama I like recording, so uta interfere with whatever work I'm doing. Pale naona it's annoying.
Yeah.
Plus hii music pia, you can't satisfy everyone. Kuna watu tano hapo wanataka reggae, tatu wanataka rumba, nne wanataka bongo, so at the end of the day, mimi music mimi husema wewe jisort. Entertainment wise. Si agree na Fubra. Sort yourself. Muziki wache kuwa ni ya dereva. Wacha dereva yake ile kitu yeye anataka, yeye asilale.
But what of vitu kama maji nini for your premium damu napeana maji?
That's for your premium.
No.
Hata si for their premium, for all their buses. Mbona tusione mtu amepiga maji imeandikwa Tahmeed?
Kuna hiyo, there was a case mambo ya drugging. Hata ndo by the way hapo ndo sasa hii hata huwezi sasa convince boss otherwise, because inasemekana these guys are using that water hiyo yako yenye umekunywa, alafu ukaacha nusu, wanatupa kitu ndani.
Hiyo yako hiyo.
Okay.
Oh, waliacha ile ya kule hii pamoja. So ile maji umepewa yako.
Sasa hiyo yako saa hii ndio inatumika kukutana.
Oh.
So for hii mambo ya maji, I don't know, saa hii inaweza itakuwa bit tricky because baada ya hizi incidents za drugging, because of course it happens. Na nimeona so inakuwa ngumu hiyo pande hiyo for hii mambo ya security ya abiria, ama mtu apate poisoning
Yeah, it's true.
True, company will be held liable.
itakurudia wewe.
True.
At least umecome from the ranks of umetoka Dream, Modern to here. What type of leadership do you portray to your guys? Watu wenye wanafanya nao kazi in terms of your colleagues, watu mnasimamia na other vile pia una relate na your bosses.
Are you a boss or a leader?
I'm a leader.
You're a leader.
Nakupata ukipakia mzigo hapo.
I have an open door policy. Nilimwambia clerks, anyone kama unataka kuniona you are free to. Hata usipigie simu uulize sijui nini, wewe njoo.
Tuka.
That's why you see hata umeona mmoja akija hapo. And then napenda pale kazi tukifanya tufanye pamoja. I've told those guys kama uko na issue yote niambie. Kama inaku affect kazi nijulishe. Kama hata hivi kama it's something to do with your home maybe inakufanya uta perform nijulishe.
In terms of welfare.
Conductors pia niko na the same kind of leadership na wao. Nawaambia if there's a problem imetendeka na unaona itaku affect kazi niambie. Bana Arnold, mimi sielewi mambo ya parcel. Like kuna mwingine anakuambia bana mimi sijui kusoma hizi namba, so naambia wale clerk muhesabie parcel zake vizuri, ajue kama ni parcel 17 mbeba atajua ni 17 mbeba. So I like working with people. Mimi sipendi kukaa ati it's being done.
You don't like working at people.
So umenipata pale chini nilikuwa napiga fujo hapo hivyo, utanipata kwa boot pale. Yani I enjoy being down there. By the way, hapo hivyo nakaa from 8 mpaka 11 at most tukifanya mambo ya hesabu. From there on utanipata huko chini.
Alafu sasa gari sasa zimeanza kupakia sasa uko hapo.
Utanipata huko chini. Hii ina shida gani? Hii mbona haiendi? And then hapo chini unapata mteja anakwambia mimi bana nimetuma mzigo imekaa almost one week up. So then you find out why. Lakini ingekuwa unakaa hapa juu, huwezi jua nini inafanyika hapa chini.
Mbona imekaa? Au utajua. Alafu kuna kitu nimeona mzuri sana. Like all the staff wamevaa uniform. How do you ensure that compliance? Juu hata baki na hata shule uniform si kila mtu alikuwa anavaa. Kuna mwenye atakataa. How do you ensure kila mtu amevaa uniform?
Watu wanajua kwamba it is their responsibility. Ukija uniform then identify who is who. Because kama uko hapo chini na hujavaa uniform yako, hauwezi hata polisi baadhi hapa hivi Mwembe kuna irregular sweeps, huwa polisi wanakuja wanabeba watu hapo.
Wewe ni abiria.
So kama hujapatikana huna uniform unaweza chukuliwa from and then ndio tuanze kujua baadaye, oh, this is our person.
Oh.
Polisi wanakuuliza nini inaonyesha.
Yeah.
So that is why kila mtu anatake responsibility. Kuna few characters watakataa kidogo, lakini
Of course, yeah.
Good.
tasukumana wako ingie sawa.
In parcel industry kuna kuwa na backlog ya parcel. Msa ameleta parcel yake, unaona, hii haiwezi tosha hii gari, wacha ikae kwanza. Then tena kesho gari yenye nafikiria itapangwa tena haiendi tena, bado inabaki hapo. How do you deal with that? Alafu mimi na expect parcel yangu inifikie pale Kisumu ama inifikie Ndori asubuhi mapema, na haijafika, now it's 3 days. Nimepiga simu, maybe there is something that I want to do with that parcel.
Mi normally like last week nilikuwa na issue na gari ya Kitale. Wajua zile Polo ziko nzuri sana kuangalia, good looking and everything, but when it comes to boot space, Polo ina fail totally.
Comfort.
Polo iko na boot tatu peke yake.
Polo G1.
Ya G1 iko na boot tatu peke yake, specifically to hizi ma 295, 296, 297, hiyo that series. Hata ukiangalia utaona there is a difference between 281, 282 na hizi zingine. Hizi mbili ziko tofauti na hizi. So zile gari boot hazina. Yeye huwa tunaita gari ya starehe. And then ukienda Kitale unapata mtu amekwambia mimi nasafiri naenda na in shopping mpaka mkate iko hapa ndani.
Yes.
Haiwezi baki. So hivyo hivyo hivyo, then you end up unajipata uko na a lot of pile up parcels zimebaki.
Oh.
So ikifanyika hivyo normally huwa next day natafuta Relo. Relo ndio huwa ni kwa industry ya ndege wa C1 C17 yangu Relo. Ni huwa na utapata Relo tu imeenda Kitale. Ujue siku hiyo nimeitisha Relo. Italetwa, itabeba kila kitu tunataka. Ikishindwa nitaitisha ya pili ile ya Malindi pia ikuje ifaulishwe tena nipewe Relo. Najua hiyo siku nikiamua ni Relo mbili itakuwa kesi imeisha.
Kesi imeisha.
But normally huwa tunamwambia mteja pia.
Kuna gari
Una communicate na unamjulisha kwamba hii mzigo haijakuja, imechelewa because of 1 2 3, but we are working on it.
No.
Kuna gari umehesabu kuliko Relo.
Kuna
Gari yenye inashinda Relo on performance. Uptime, hiyo mzigo.
Honestly, sijaona. Sijaona Relo. Relo is a beast.
Relo is a beast.
So you've never had a backlog like some mko na backlog tu ya nini?
I had one last week ya Kitale. And ilileta shida kabisa hapa hivi, mteja anakwambia ah bana, kama ni hivyo mzigo wangu acha nije nichukue. Na mimi sasa ndio ukichukua itakuwa wewe ndio utaenda hasara. Mimi I'm committed kuhakikisha mzigo wako umeenda. So normally ikifanyika hivyo unaanza kuangalia ule mteja mzigo wake amekaa sana. Unaanza kumpelekea.
Okay.
So that asiudhiwe zaidi. Tayari ushamuudhi, sasa usiendelee kumuudhi.
Usipitishe hapo.
Nilikuwa na mmoja aliswear akaniambia mimi bana nitahama. Naona jana ameleta mzigo. Fortunately nikampelekea vizuri, nikamwambia hapana, msimcheleweshe tena this time. There is one anatuma mzigo inaenda mpaka Lodwar. So huyu wa Lodwar ako na time sensitive because kwa kuna lori inangoja hiyo mzigo from Kitale to Lodwar.
Tulodo.
So huyu mtu kama huyo pia unaangalia, unampatia priority iende.
Mimi nimekuja na mzigo yangu. Nimekuja, okay, there is your bag na niko na ka handbag kingine, yani kamzigo tu. Then okay, nishalipia hizo kila kitu nini nini, then I have another bag na sina pesa ya kutosha. Mnisaidiaje?
Si ishaandikiwa tayari the description and everything.
Shaandikiwa.
Unfortunately hapo you can't be helped. Because kama nimedescribe mzigo ni suitcase iko na manguo. Then uko na viatu ndio kuongeza kwa hii suitcase. You see the description changes up. Kuna manguo na viatu.
Na sasa ni clothes and shoes.
So unfortunately hapo inabidi uone vile unalipia tena viatu. Hapo hakuna another way out.
Abiria analipia mzigo. Tuseme nasafiri niko na bag zangu mbili. Nitalipa ama
Unakuwa allowed 10 kgs free or one suitcase.
10 kgs? Or one suitcase.
One suitcase hiyo unalipiwa.
Sina hama na nakuja hapa suitcase tatu, nguo za watoto hapa ya bibi zangu.
It depends now pia the number of seats you have booked.
So nikibook seat tatu ama nne, it's okay.
Okay.
Yeah, you are allowed to pay.
Kila per seat 10K.
Kila seat 10 kg.
Oh, not okay.
So na najua kuna vitu huwa iko hapo chini, mtu anakuambia nimekuja na bagi yangu na niko na gunia, mtaka kunicharge gunia.
Eh, bana, kwanza gunia.
By the way, we do that, tunafanya hivyo so that we are mindful of other nini, because ukiallow mtu mmoja abebe vitu kama 10, itamaanisha yeye atajaza buti moja na hao wengine watakosa nafasi.
Ita limit.
Alafu gari kama unapata iko na pickings, gari ya Kitale inatoka hapa, ikifika Changamwe iko na 5 people, ikifika Miritini we have an office in another 5 people, ikienda Marekani iko na picking nyingine, ikifika Voi, alafu sasa for some reason watu wa Voi huwa hawasemi, abiria wa Voi huwa hawasemi wako na nini, lakini utampata amejaa hapo na vitu.
Na wako na mzigo pia hao.
By the way, inafika mahali mpaka pasi inashukishwa.
In that case unafanya aje? Unashukisha?
Huwa they call me. Namwambia teremsha hii na hii na hii. I know what is in that boot, so nakwambia shukisha hii na hii na hii. There are things huwezi shukisha.
Yeah.
Kama kula box ya samaki huwezi gusa. Na pia bale depends how urgent that bale is, because by the way hii kazi mpaka ujue soko. Like Kisii ni Wednesday. Migori ni Friday.
So huwezi
Kisumu ni Friday, Busia ni Monday. So mzigo imepakiliwa Sunday haiwezi shukishwa because
haiwezi shukisha. Inangojewa kesho asubuhi.
inangojewa kesho. So you have to find another way out.
Haya. Niliona watu wakisema Marco Polo ina boot. Gari gani ina boot kwa Relo, Polo, Replica, G2? Hii Marco Polo gari gani ina boot kubwa kwa zote?
Hizi gari una classify kulingana na mzigo yenye unataka kubeba. Kama unataka kubeba mitumba mingi, chukua Reno. Kama unataka kubeba vitu kubwa kubwa, maybe like a coach nini, chukua Marco Polo.
Ah, okay.
Alafu G2 kwa zote it fails.
Oh.
Kati ya hizo tatu G2 boot si kubwa vile.
Do you think umeutilize the boot space ya Marco Polo? Do you think umeutilize your boot space, especially zile za Malindi?
Marco Polo boot ni nyuma na kando kando. Unajua even Zhongtong iko na bigger boot than Marco Polo.
Ala.
Because iko na chamber. Marco Polo imezibwa.
Kwa Marco Polo tu ni nyuma ndo inaweza beba mzigo bulky.
Nyuma, kando kando basi. But Zhongtong pale katikati inaweza ingia kama mitumba 8. Marco Polo itabeba tu hapo nyuma kando kando basi.
Bel nane.
Hata that is small. Relo inabeba 20 hapo nyuma chini peke yake.
Na weighbridge ipite tu sawa.
Relo haiwezi kuwa na issue. By the way, hizi mzigo wanapakia sijawahi atafikisha 24 tons. Haijawahi atafika 24 tons kwa Relo.
Na kuna gari Wabas iko wapi? Kuna ile gari inaitwa Wabas.
370.
Pam kubwa.
370 ilienda body. Sasa hii hata huwezi jua.
Oh. Hiyo gari
Ilirudi ikiwa KDN 7 something something hapo. Iko Randa.
Huwezi jua Relo, huwezi jua.
Iko Randa.
relationship ya Tahmeed na Randa ni gani? Juu nimeona bila na complain, oh, nilibook Tahmeed nimewekwa Randa.
Iko Randa, eh.
Nilibook Randa nimewekwa Tahmeed. Mimi napenda Randa.
Randa ni it's a sister company to Tahmeed. Semona kila kitu hivi. Hata even yard ukienda utapata Randa iko kwa ile Tahmeed. Kile inakuwa service huko. So hiyo ni Tahmeed but in a different form.
Pia kwa highway sisi wenye tunaenda hunting tunaonanga trucks nyingi sana za Tahmeed. Are you in the trucking business?
Yeah, kuna Tahmeed transporter ziko.
Yeah.
Okay.
So kwa hii biashara parcel is that big. Mzigo ni that.
It's everything. Mzigo is everything.
Ala.
Someone wants to start a parcel business.
We?
Hebu unaweza muadvise aje?
Start small.
Start small.
Usikimbie kununua lori na hauna clients.
Tafuta clients kwanza.
Tafuta clients kwanza, build a good relationship na wao. Kuna wateja hapo unigombeza kabisa mpaka nikajua wataleta mzigo kesho yake na kupigia simu, mzigo wangu imekuja, niweke ikuje. It means that this client anajua leo Arnold ameni disappoint leo, lakini I know Arnold anytime nikimpigia nikikuwa na mzigo atashughulika. So you build the relationship kwanza. Start showing them that you deliver. Because if you don't deliver pia nayo hapo huwezi pewa kazi. Build a name. If you do that, uta succeed.
Haya, impact ya shuttle kwa biashara ni gani?
For Nairobi,
Yes, Nairobi Mombasa.
Nairobi Mombasa of late sioni ile big impact yao.
Yeah. So they are not chasing the buses.
Ah, I don't see it.
Sawa.
SGR.
Si wajua bei ya Tahmeed.
Yes, najua.
And the shuttle is paying, anaumia kidogo.
Lakini unajua shuttle nayo inatoka anytime. Shuttle haina masaa.
The shuttle, it's an advantage and a disadvantage.
Ikijaa gari inatoka.
Like there's a day abiria walileta shida, oh, gari imechelewa, gari imechelewa, wakaenda wakapanda shuttle.
Okay.
So then Tahmeed ikatoka ikakuja ikapakia ikaenda. Wakabaki hapo bado wanaendelea wanaongea kupanda.
Ah, juu hiyo inangoja ijae.
Hiyo inangoja ijae.
Basi si lazima ijae.
Basi inakuja ibebe na time yake.
Basi na time yake.
So that is something mteja mwenye anajielewa vizuri, mwenye ana understand what needs to be done, anaweza jipanga vizuri na schedule ya basi kushinda shuttle.
Na ndio nielewe impact ya shuttle. Would Tahmeed consider shuttles?
I don't think so. Sijaona if boss is interested in those.
Juu mimi for some time I was worried shuttle itasukuma buses out of business. Juu River Road sasa hivi ni shuttle Mombasa, Malindi, Mariakani, sijui Mavueni.
There is this.
Lakini what I've noticed, there's a bigger cake kila mtu anakula. There is a client here ni mtu wa shuttle, the shuttle. Kuna ule akifika hapo hata mtu wa shuttle amvute amuingize ndani atashuka aende pande basi.
Ah, huwezi.
Me being one of them.
Huwezi panda shuttle.
Niko na sheria siwezi kaa kwa shuttle for more than a journey that ina more than 40 minutes. Siwezi. Because by then huwa naona ziko uncomfortable. Because squeeze.
Kweli ziko comfortable. Seats don't recline.
And then
Ama zina recline.
some naona zina recline but still. Yaani mimi naona niko squeezed hapo ndani.
Legroom ni ile ile.
Kuna kwa page yenu naonanga saa zingine na in the morning asubuhi saa 1 boss kasema kwenda Nairobi ni thao. How does it nini
Is it profitable?
is it profitable ama inakuanga tu ni offer tu ya abiria?
Ni offer tu ya abiria.
I asked.
You ask.
I asked. Boss akaniambia hiyo iko sawa. So if yeye anaona iko sawa, there's something he's getting.
So, it's getting.
Because kama ingekuwa haiko sawa, angekuwa amesema no.
Haingekuwa.
It seems you have a perfect relationship with the boss. Kuna vitu zenye wewe muadvise.
Yeah, of course. Kama kitu maybe unataka ichange. By the way, someone who anapenda kuambiwa. Anataka aambiwe kitu kama if things are not going well, umueleweshe ni kwa nini haiendi sawa. So you do have meetings, unamwambia kwamba kuna 1 2 3 haifanyiki vizuri boss, ndio maana inaenda hivi. Atakwambia ngoja nitaangalia. And with him unaweza wadhani amesahau. Unaweza kumwambia kitu kadhani amesahau. But one time atakuja kukumbusha, unakumbuka kitu uliniambia? Ah, basi nimeamua ni hivi. Ataona naye, so hiyo ni your side anakuelewesha vile anataka ifanyike.
Wacha nilete uchokozi kidogo. Kati ya nyinyi na Dream, who has more routes? Nani ana cover more ground in Kenya?
Ah, we will say that is Tahmeed.
Route gani mnaenda hawaendi?
Nyeri, Isiolo,
So wamependa umetuma gari juzi.
Malindi Kitale, Malindi Kisumu.
Malindi. Ah.
We're going to Migori, haendi Migori.
Ah.
Ende Migori, eh.
Mbona mlitoka Kampala kwanza? Hata nimekumbuka kitu.
I'm not sure, I was not around wakati, but najua COVID had something to do with it.
Okay.
Because COVID happened, ikatolewa, and then kurudi pia boss akasema mpaka angalie.
Okay. Kampala has nini, a lot of parcel. If you guys are going back to Kampala, to relocate Nairobi.
I have a serious issue na Nairobi. Mimi na Nairobi, wow.
Kwa nini?
I was there last year. Hey, you people, how do you survive? Mtu anakugonga kwa street, doesn't even say sorry.
Hata na
Sorry, aje.
Hey, and then
anakugonga una turn mwingine anakurudisha sasa vizuri.
exactly. And then everyone is always in a hurry.
Mnarudishwa line.
Mi huwa natembea haraka but still serious. And then one thing I don't like about Nairobi ni hiyo the sense of we are just feeling hauko safe. Yeah, someone has to steal from you. Yani hapa Mombasa we are very free. Simu unanipata naongea naye pale hivyo chini and I'm very comfortable.
Nairobi lazima ukiangalia nduthi zinaenda aje, isiende na simu yako.
And then I have a condition. Mimi am asthmatic.
Okay.
So in a cold area huwa naumia sana.
Yeah.
Hata Kitale huwa wanauza nakaa kidogo, huwa I go na huwa nimebeba whole chemistry ya dawa ya zangu and natumia during that time, it becomes uncomfortable na amua nitoke.
Okay.
So hiyo tu ndio my biggest issue. So yani weather ya Mombasa huwa imenifavor sana. Mimi hata hospitali naweza kata like 5 years sijaenda hospitali, I'm comfortable. Lakini ukinipeleka Nairobi, then I start becoming
Issues zinaanza kuchipuka hapa na
Ndio maana mimi na Nairobi, wow.
So hiyo if they decide to go, we'll just be monitoring from this side.
I'm comfortable with that. Ama niende periodically I can go. Niangalie if things are going, maybe if my advice is needed somewhere, I'll go and advise, fix.
Well, you have so many branches. Do you normally go for random checks? Unaenda unaangalia how they do the operation, parcel vile inakuwa received now that you're in parcel department, and also pia being that people see you as the face of Tahmeed. Now, do you normally do those random checks maybe?
Sasa unajua there's only one problem. Nikipanda gari Mombasa kwenda Busia, the moment niko kwa hiyo gari, everyone in that route anajua ndo anakuja.
Ah, I want kila mtu ana behave.
Like the other day, yeah, like that day nilienda Kitale. Hata sikuwa nimwambia mtu niko Kitale, napigiwa simu naambia, "Ah, hata umekuja Kitale na utuambie." So you see.
You can't surprise them.
So maybe unless nipande gari ingine.
Okay. You're in a managerial post. Are there people that you are mentoring?
Yeah.
Kama mafoot soldier hivi. But how do you normally take these foot soldiers? Mwingine akuja kuomba kazi or something. How do you normally do it? Because there are a lot of foot soldiers wenye wanataka kazi. And maybe you're in a position to help. First question, can you help them? Second question, how will you help them? Now, ama do you have some reservations about them? Because I know people who have reservations about foot soldiers.
So far two people nilisimama for them wakachukuliwa and they have not disappointed. There was Mbaki, Kinara Oxford Tahmeed.
Kinara Mbaki, yeah.
There was nani, Henry France, Mweta France.
Frank
6 MP.
Frank.
Ah, okay.
Yeah, so I have no issue na foot soldier mwenye najua. Kuna wale wengine mtu anaku like niko nao kwa my messenger, wanatuma message, mtu anataka kazi. Sasa you see, with this work lazima you guarantee, na ukiguarantee lazima ujue ni mtu mgani una guarantee kupeleka pale kazini, because otherwise unaweza kuwa disappointed. So kusaidia watu mimi am willing and
Though hata sisi husema, I think tunasemanga hivi. As long as unajua unataka kazi, wacha kuongea vibaya online. Si pia that matters.
Yeah, but kuna kitu watu na pale kwa group especially, hata huwa naambia social media is not a place unaenda unaweka tu just any opinion, it comes back to bite big. Utaandika leo Tahmeed bana ni wapuzi, and then next day uko pale hivyo wataka kazi, and then they will refer to, unajua some of these bosses wako kwa hizi group, anaona, or kama huyo hataona, there is one from another company ataona na ata advice, naambia, "Ah, si unachukua mtu fulani huyu bana umesema hivi."
Uko kwa wapuzi, ataona.
Jia.
So as much as you are free to comment pale Facebook, always measure the amount of words unasema.
Be careful.
Be careful with your words. Mimi at all the companies nilitoka, you will never find me saying anything negative about those companies. Because one way or another, I know maybe someday you never know what happens.
Unaweza jipata umerudi.
Unaweza jipata umerudi kule and they will receive you if you, kama ulikuwa unaongea vizuri about them. But sasa ukikuwa every time unaandika, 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 and then I know you are free, but what?
Una bash, una bash.
Kunafaa kuwa na some limits.
Yeah, but this is not just about hii kampuni, it's about us outside. Siku hizi watu wanaangalia your Facebook, wanaangalia this, what does this guy say? Kuna topics unaguza, mtu anasema, "Eh, huyu, this one is volatile."
So kwa foot soldier mwenye anataka kazi ako careful, kabash. Okay, ako tuseme tu is a presentable person.
How does that person apply for a job?
You prepare your CV. Unaweza, mimi na like normally huwa nawaambia mtu akianza, nawaambia peleka CV pale kwa ofisi, then itakuja kwangu hapa. Taisukuma iende kule gereji, cause garage ndio wanachagua sasa watu. Watanipigia simu kuuliza, ehe, huyu mtu ako vipi? I'll advise kwamba huyu ni mtu fulani fulani namjua, ako sawa. So then utaitwa, then you go and present yourself better. Because as much as ndasema uko sawa, pia wanataka kuona house uko sawa kivipi.
Nauliza hivyo juu kuna saa tuna post picha, umepost Tahmeed, mtu anakuinbox, "Hey, nataka kazi Tahmeed." So at least wacha wajue vile. I'm sure umepata hizo post.
So many, so many.
Kuna CVs nimepeleka and fortunately some of them hawajakuwa successful. Wanangojea. So hopefully hata mimi mwenyewe pia naomba wapate. Because kupata kazi Kenya ni nzuri, mtu kwa at least unajitegemea. Kuna wengine
No.
Inakuwa ngumu kumtetea.
Exactly.
Juu ya his or her actions.
Yeah, it's not just about bashing, it's about you. Angalia, hii inani affect vipi? Because one or another our bosses wako pale. Ama it end up in their WhatsApp, atatumiwa screenshot, huyu jamaa alisema hivi.
Sasa hata nimuuliza ile Moses kulala.
Hao wangu sijaona. Sidhani, I'm not sure because unaweza kuwa saa 9 usiku because me normally I like playing Euro Truck. Saa zingine naenda all the way to saa 9 usiku.
Kwanza tunaenda hapo. Kuuza.
So then unaona breakdown imesema, then you see bosses responding, unasema, he's awake mpaka saa hii.
Ako online hadi saa hii.
Mimi hata ma conductors huwa they take a, wanajua. I'm a light sleeper. Sometimes anapiga simu, bana, gari imeharibika mahali fulani fulani. Namuuliza, ehe, what can we do? Kama ni if you can get boys hapo wakusaidie kufaulisha, because kufaulisha is the term used in the term made kumaanisha kutoa parcel kwa hii gari na hii kupeleka huku na abiria. So tufanyeje? Tunaweza kufaulisha? Sawa.
Kuna mfanyakazi wako hapa anakusumbua. Mbaki. Ukijificha tena. Haya, Euro Truck. Mimi nimeona video zako, mimi najaribu kucheza Euro Truck, mashine ina hang. What is your setup, sir?
This is the setup.
Hiyo ni?
It's a Victus HP. I bought this machine simply because ya mambo ya gaming. I love gaming. It save my money. Nikamwaga huku yote. Nikasema this is something I enjoy doing. So I create skins, nafanya mambo yangu when I'm at home.
Specs zake ni?
Iko na 32 GB RAM, iko na 4 GB graphics card.
We. Ndio mimi naonanga gameplay yako pale basi.
Trick.
Ah, unapenda.
Eh?
Haikwami, quality iko juu, rendering yake fiti. Mashine poa.
I'm planning in future I'll get something better because kuna better than this because kuna unaona, I do research by the about gaming.
Better than this.
Niko very serious about what I do research. In the future I want to maybe naweza fanya kazi ya create skins and posting them, sending them, because naona Euro Truck may bring a lot of market. Mtu anatengeneza mods, anatengeneza nini. Something I'm planning to do.
Sasa unatengeneza map ya East Africa. I think.
I'm trying to make my hobby pia and I generate income from my hobby.
Nene, what's your take on young people who are coming up na maybe they want kukua kama wewe, or they want to be drivers and conductors or Tahmeed, or they want to work with you? What's your take on that? Like, wewe waonaje, ama wewe unaweza advise aje, ama unaweza wachukuaje? Unaona kuna ile kumentor. Have you ever mentored some apart from achana na kina Mbaki wenye uliwasimamia?
Huyu mwenye anachungulia hapo huyu. Huyu hapa. Kesho podcast leo na foray.
Kuna the guys I'm working with, like kuna one who supervisor, I work with him very close. Nilianza kumuonyesha how work needs to be done. Nikamwambia one day one time utaonekana. So at first hakupenda hiyo kazi, but still hivyo hivyo tukasukumana mpaka sasa hii ashashika. There is another one pia sasa nafanya naye kazi hivyo hivyo because niko na supervisor wawili, mmoja asubuhi, mmoja mchana. Huyo mchana pia anaanza Kufundisha, nataka ashike. Ajue how to handle clients. Because mimi sitaki a small thing unaniita. Nataka kuwa unaweza chukua client uongee naye umweke sawa. Then you come up with a solution na mteja. Because nimeona speaking, telling the client ukweli helps. So I do that with them.
So if you are kama uko off, you are comfortable that kazi itafanyika.
Yeah, but mimi huwa niko off.
As for now. Like you have your own time.
I receive simu zinaingia kama kawaida because niko na phobia ya kuzima simu.
That's
Mimi huwa naona ni kama naweza kutafuta na mtu wa family maybe anikose. So simu yangu huwa iko 24 hours open, which makes it customer care. Utaanza tu asubuhi in the morning, "Hello, mtumba yangu haijafika." Hivyo hivyo hivyo, the whole Sunday huwa iko hivyo.
Na utasota.
Simu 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 simu. But I have 100% confidence in the one huwa anachapa, najua kwamba everything will go well.
Oh.
Kama kuna issue serious one huwa ananijulisha.
Oh.
But huwa naenda nyumbani nilale, hata naenda nyumbani nilale nijue kwamba I have the right people.
Okay. So you are not hauko insecure kwa kazi yako.
No. Very comfortable with everyone.
You know people watu like in an industry kama hii bus industry, so many people are very insecure, hadi madereva.
Haizi training.
Hawezi train mtu ama anaogopa akienda off na mtu apewe, mtu anaweza fanya nini than hii, unaona?
Derek, there's no one like Arnold. There's no one like Arnold. And that's something I know and I believe. There is no one like Arnold. There is a way in which I do my work and I do it well.
Kuna work ethic.
So there is no one like Arnold. That is my rule.
Hiyo ndio kitu most people huogopa sana.
If you're doing that, it means that you're not doing your work well. Inaonyesha kwamba kuna kitu haufanyi sawa, so unaogopa.
Kuna kitu naogopa mwingine atafanya sawa kukuliko.
Okay, there are some words on the street mnaleta man and some zongtong.
Can you confirm or deny?
Umesikia? Kuna tu picha pia zingine zilitokeanga mahali.
Mi niko sure tu ya niko sure so far na hizi zenye nimeona.
Hizo jamani.
Utaki kumwaga mtama.
Unajua with boss hawezi kunini atakusurprise.
Ya watu kuona.
But they like surprising people too.
By the way, kama hizi makupolo hizi za juzi zimepata kuna surprise.
Unaweza shangaa like leo nimeona picha of another one in Scania Nairobi. So watu walikuwa wanasema imefika 7, I don't know. There was another picture.
Ah, no, yeah, there was a guy who was doing the count and then ukaenda ukaambia Bravo, "Stop the count."
Amefika 7.
Sio like
Akaambia Bravo, "Stop the count." But
So if it's going to come itakuwa vizuri because Nairobi Mombasa watafaidika. Nimeona they have a lot of complaints. There was a video kwa TikTok. By the way, TikTok, my God. Unajua siko TikTok lakini we huwa napata full update ya TikTok na siko huko.
Even me, hata mi siko TikTok. By the way, I was to ask you about, there was a lady alijipost akasema, nimetoka Malindi, niko kwa KDN something something na dereva anaendesha vibaya, nimeamua kupost hii video in case of anything mjue Tahmeed ameniua. Ulipata hiyo video?
Yeah, niliona that video and I was like, you see pale kwa basi, if something unaona haiendi sawa, just walk there na umwambie. Kama driver haendeshi gari vizuri, mwambie kwamba bana, sisi hatupeleki vizuri. Because sasa unasema hivyo and then akuingize kwa lori akumalize. Yeah, of course you've left a video, but seriously, si umekufa? It's good you speak up. Sema. Sema bana, mimi niko, mwambie tu dereva ama call customer care, mwambie kwamba mimi sipendi vile unapeleka gari.
Your customer care is 24/7.
There's someone always at night when I pick calls. Though I know kuna watu wana complain hawapatikani saa yote. But customer care imekuwa expanded by this so far. Na naona inazidi kuwa expanded ndio iserve kila mtu. Because Tahmeed ako na a lot of routes and a lot of clients. Na wengine wako very impatient.
Very impatient. So,
I think tumeongea wana. Tunaweza closing remarks ama ndio.
closing remarks.
Kuna tangu tumesema hapa na many rules. What is the key to this?
One of the things nimenotice with the boss, akianza kitu, he always stays there. Kama Homa Bay, the first day gari ilienda na watu 6. The second day ikaenda na watu wawili, akasema iende. The third day ikakuwa na watu wawili, iende.
Hivyo hivyo mpaka ikashika. Kwenda Isiolo hivyo hivyo pia, the same same thing. Iende, iende, iende.
So number one consistency.
Consistency is what inapeleka Tahmeed. Hakuna siku Tahmeed upate imefunga route. Ati gari leo ina watu kidogo. That doesn't happen.
Watu wawili mpaka Homa Bay.
Watapeleka.
Na isimame Mtito.
Itaenda isimame Mtito, watu wale na iende.
Wala watu wawili wakule na iende.
Na wapewe 10 minutes.
It is one thing by the way, nimewin upande wa mizigo juu ya hiyo. Because mtu anajua hata kama abiria wako itaenda.
Liwe liwalo. Mzigo yangu itafika.
Itaenda. So unajua with that kuna wengine huwa wanachapwa viboko because of that.
Do you train your conductors and drivers on customer care, hospitality, kuongelesha abiria? Juu mimi nimeona madereva wanafokea abiria. Hey, dereva, naweza simama kidogo hapo nijisaidie kidogo. Dereva anakasirika, oh, kwani sitasimama nani inaitwa nini?
Anakataa.
Stopover.
There was the other week walikuwa na meeting, walikuwa wanafundishwa. So we are trying, tunajaribu kuleta hiyo wakuwa we get someone from outside awe anawafundisha pia, anaongelesha not only dereva na conductor, hata wa ofisi. Itafika mahali urushiwe maneno hapa and then mtu alipuke.
Ndio pia ni binadamu.
Mi for some reason sijawahi kasirika to that level. One, unatukana, unatukana, I listen to you, I listen.
Kama hujatukana Mesha, I agree with you. Juu Mesha nayo kutafuta ni kama okay, tunaongea na Mesha.
People normally
But pia naona mtu ana post, naona hii ni kama ni personal attack. Hadi nilimuuliza, do you have a personal attack, personal issue with that?
Like the other day niliona alienda Randa akasema aliandika nini, sijui gari ni mbovu nini. I looked at it, I said okay fine.
We will deal with it.
There is this opinion that people are letting it out at the conductors and customer care should come from an hospitality industry. What's your opinion on that?
Ukifanya hivyo utakuwa umelimit watu wengi nje. What needs to be done, huyo conductor na hao wenzake wakuwe impacted na hiyo skills ya hospitality. Unaweza wawafundisha na wakaelewa.
Unaweza watrain.
Yeah, you train them so that akuwe sawa. Lakini ukianza kusema nachukua from a certain pool, inamaanisha unasukuma watu wengine nje, which is not right. Kuna conductor ako good. Kama kuna Tahmeed, kuna magari huwa zinaenda na specific conductor because anaelewa hiyo gari. Kuna conductor atamwambia, atampigia boss, amwambia boss bana, hii gari kuna shida fulani fulani. Na hiyo gari ikifika ikuje iangaliwe, itapatikana the same problem. There's one anakwambia fungua mahali fulani, hii gari ina shida hii. Ukifungua, that is where you fix. So huyo ndo mwenye hiyo gari. Hata dereva akisipeleka gari vizuri, huyo conductor ataangalia. By the way, check. Usipopeleka hiyo gari vile inapeleka, atakuadvise akwambia hii gari vile unaipeleka hautafika.
Hautafika.
If you don't listen, hata itasimama na utaona. So ukisema tunaangalia the ones with the hospitality, tunaona mtu kama huyu very knowledgeable, utamweka nje.
Awesome.
Advice mtu anatafuta kazi in the bus industry.
You have to be patient. Usikuwe na haraka haraka. You have to ethics. Ethics. Usiletee tomato hapa hivi na makondakta then uanze kufanya mambo mambo.
Ufungue tomato paste hapo nyuma.
Exactly. Usifanye hivyo. You have to be someone mwenye umekisimama for something, you stand for it. And then usikuwe mtu wa kuwa easily swayed. Bana leo bana ni kesi beli 10 bana ika kwa mfuko.
Ah, yeah.
You don't do that. Because ukifanya hivyo you break trust. Kuwa mtu mwenye unajielewa, kuwa mtu yani mwenye uko straightforward, and then be smart. Come on. Yani watu hapa hivi sasa unapata mtu amevaa kirikiri amekuja interview mpaka wajiulize. By the way, I've returned someone, mtu ameshai mtu organize interview then anakuja anambia, the way you address my friend, hebu go back. Even my own brother huwa namwambia. Namwambia bana, the way you are dressing is not right. Vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi. Dress right. Because these guys wanakusoma pia by the way, wanakuangalia ukija. Na for some reasons kwa bus industry yani watu wao wamejiachilia sana.
Sana, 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 sana. Ni kama unaweza dhani kwa bus industry hamna pesa.
Mtu amejiachilia, pata mtu ambaye there are these things in Mombasa inaitwa kirikiri. Mtu amezivaa then anaenda kwa meeting and you are like wow.
Na ni meeting, a professional meeting.
Meeting, yeah.
So angalia vile unavaa. Look how you are speaking.
Vile unaongea na mteja. It matters a lot. Kama wewe ni mtu wa hasira ya karibu, anza kuona vile unaimeza.
Yeah.
Because kwa bus industry your patience will be tried to the limit. Mteja atakuja akutukane mpaka mama yako.
Mm.
And that mteja hatataka kujua whether you like it or whether umekasirika or not.
Yeye anaona yako na right ya kukasirika kwa
By the way, anasema the passenger is always right. Unatukana mpaka unaikuwa sawa. My WhatsApp. For some reason, yani my WhatsApp imekuwa customer care. Mtu anakutumia message na kutukana WhatsApp kwa anajiuliza, huyu ananitukana na hii simu ni yangu jamani. Yaani simu ya juu nimenunua hii simu na pesa yangu. But then again unaona, okay fine.
Ah.
Saa zingine pia unaona kweli umemkosea na vent.
Mm. Mm.
Because unaona unajua unakuwa mtu anakuwa frustrated to a level mpaka unaona sawa, wacha vent.
Mm.
So usiwe mtu wa kukasirika haraka, hauwezi waka.
Ah.
Utakuwa kila wakati unatoka kwa hii kazi unaenda kwa hiyo, ama utajibu mtu jeuri.
Mm.
And then know the people. Know the people.
Ah.
There's that rule niona juzi Black akiongea kwa 48 Laws of Power, rule number 19.
Ah. Ah.
Apply that rule kwa password. Know the people.
Ah.
Kuna watu you don't mess with them.
Mm.
Wanajuana juu.
Maji.
Mtainuana juu.
Ndio juu.
No, wanajuana huko juu.
Eh.
You don't mess with them. Elewa watu. Kuna mwingine anakuja kupush to the limit because anajuana na boss.
Ah. Eh.
Of course utamcorrect, of course utamcorrect.
Anataka ureact.
Mm.
Mwambie no, this is not how we are working, this is how we are working.
Mm.
Then kama ni kitu kweli genuine na hata boss unaenda kusema kwambie huyu msaidie because of 1 2 3.
Mm.
Kama kwa parcel mimi kama una ID huwezi pewa. Kama unajuana na boss itabidi umwambie boss anipigie simu. That is the rule.
Eh.
Ndio in case of liability.
Nitajua kwamba boss aliniallow nipeane hii mzigo.
Mm.
So lazima ukuwe hivyo.
Okay. Tell people something about Tahmeed before tumalize.
Sasa umesema wewe ni marketer.
Wewe ni marketer. Marketer Tahmeed.
Market, market, fanya market.
So Tahmeed, watu wako na a lot of expectations about Tahmeed.
Mm.
Nimeona from the way things are pale Facebook everywhere, people kuna certain expectation imewekwa.
Mm. Mm.
Na pia the same expectations we are pushing it towards management kule juu wajue kwamba this is what we are expected to be having. So you've noticed changes zinafanyika.
Mm.
There will be more changes coming. Good things will come.
Mm.
More routes will be open.
Mm-hmm.
Utaona yani service ita improve.
Yeah.
For my good friends in Kitui, I am still speaking to your boss. Najua hawataki KBS.
Mm.
Yani hawaitaki kabisa hiyo gari. Lakini by the mi kama kuna gari huwa I normally natafuta nikienda Nairobi.
Mm.
If I don't come back with a KBS one na sijasafiri. There's something about that bus I just like.
Na unaweza roa.
Haya, another thing before sasa tumalize kabisa. I have a hater, a very serious hater called
Yes, nataka niazime.
I have a serious hater called Stephen Okoth. But kuna agreement tunakuja na yeye, tunakuja tunapatania. Wanateseka hii Mombasa. So there is something that we are coming up with, tukuje tukusaidie, tukuokoe. Ito Operation Okoa Arnold from Mombasa. Utakubali tukuokoe?
Kuniokoa vipi? Kama ni kutoka Mombasa no.
Because from your post, people, I think people normally just try to frustrate you.
Kama nishazoea.
Eh?
By the way, wajua if this environment hapa ile siku uko off, you feel like you're missing something.
Mm. Ah.
Even the frustrations itself, you are frustrated but when you feel you're missing something out.
Kuna ka adrenaline rush.
Kuna vitu unaona abiria atafanya, kuna vitu mteja atafanya, yani unaona like, today I miss this.
Mm. Sasa basi, thank you for hosting us, Mr. Arnold.
Nashukuru sana kuwa hapa.
Tumeshukuru. We hope to see the changes and everything that you said. And we wish you all the best.
Next time uniambie mapema ni organize a meeting with the Brazilian
Hapo
hata bus life alimeenda kumuona nita.
sasa. I want to see the guy.
You know the guy doesn't know that you guys have mmempatia hiyo jina. The other day alikuwa anaulizwa, are you aware that you are trending huko online and your name is the Brazilian design? Ataya, niambia yes. You are trending online.
It's very famous.
Niambia you are very famous.
Very famous.
Niambia someone who needs to go and shake people's hands huko pia.
Yeah.
Mwambie you are loved and hated in equal measure.
Tutapanga tufanye vile tukuje tena tenda yake hiyo siku.
Japan.
Wewe tumpeleke tumwambie bana, sikiza, this is the guy.
This is the guy.
I am sure there are some people leo wanataka tu wamuone, waambie tu wewe
One, but people want to see the guy.
Kama Bravo anataka kuwa na
unanyongaje farasi?
Hata anataka kumuona huyo jamaa.
Yes.
Mwambie unanyongaje farasi na scarf?
Na kitu yenye anatumia kuconvince boss. And I think
No, yeye haconvince boss.
Design imetoka kwa
It's his boss that convinces you.
the boss car, oh, the boss comes up.
Yes, yeye ndo anasema that design is okay, leave it as it is.
Okay.
Unajua vile utaimplement.
Anakwambia ichore hivi hivi hivi, I want it this way.
Sawa sawa. Thank you, man.
Thank you.
Okay.